Asante sana mtazamaji kwa kukubali kujiunga na sisi leo. Ni wakati mwingine tena tupo safarini. Kulingana na picha ambazo unaona zikipita kwenye kiwambo chako, nimesimama katikati ya mashamba mawili ama vitengo viwili vya shamba, lakini juu yake kuna neti. Tumesafiri kwa mara nyingi tukakuta wakulima wengi wakikuza mimea yao ndani ya kivungulia na vilevile kujaliwa nje, lakini sasa mbona shade net wanafanya namna gani? Bila shaka ni wewe kusalia na sisi na kusoma pakubwa kabisa kuhusiana na hili. Itakuwa ni takriban dakika 45 uchambuzi makala mbalimbali kuhusiana na kipindi hiki cha Kilimo Taifa la Kenya, na bila wasiwasi na kusihi popote ulipo, karibu sana tusome pamoja. Shikilia kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza baadaye. Je, umewahi jua kwamba kuna aina mbili ya cucumber na tofauti ipo wapi wakati umepanda ndani ya neti na si kivungulia? Bila wasiwasi, itakuwa ni raha kabisa usome na mimi hadi kule mwisho. Hapa mbele kuna bingwa moja ambaye atatufunza sana kuhusiana na hayo yote. Bingwa, asante sana na kutupokea.
Karibu sana.
Makubwa. Asante Naomba sana ujitambulishe wewe, useme jina lako, hapa ni wapi, kipi kikubwa unafanya katika shamba?
Karibu sana Bwana Terer. Yes. Haya, asante sana Bwana Terer. Majina yangu kamili ni Cosmas Monari Baswet. Hapa mahali mlipo ni Kisachu kwa shamba ya Madan ambapo tunafanya ukulima mbalimbali nje ya shamba na pia ndani ya neti na ndani ya kifungulia.
Good.
Naomba kwamba tuanze kuelewa kwamba tukifanya ndani ya net tuko saa hii tunashughulika na mambo ya cucumber ndio tumepanda kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi nataka niwaelezee kwamba hii net, kujenga net ni kitu iko very simple, sababu hautaji kama si kama vile kifungulia iko na mambo mengi kidogo, lakini net hapa ni miti tu ile unatumia, halafu ukiangalia structure yake ni neti tu na miti ambapo ndio tunatumia. Kitu ya kwanza kabla uende kununua net yako ama kutafuta net yako, mwanzo jua shamba lako liko kivipi, ni size gani ya shamba lako, ndio uweze kwenda kuchukua yenye itaweza kutoshea na kufunika pande yote mbili. So sasa kitu ya kwanza ukisha kwisha pima shamba lako, unajua kiwango, then now utatengeneza oda yako kwa zile kampuni ambazo zinauza hii net. Neti unaona ni neti ambayo haina mashimo kubwa, ni neti iko na mashimo ndogo ambapo wadudu wale wako na wakubwa kiasi hawawezi penya wakaingie ndani halafu waweze kudhuru mimea yako. So hiyo ndio kitu tunazingatia hasa tukifanya kujenga na net. Haya, na naona ni miti tumeweka, tumechenga na net, alafu sasa juu yake naona tumepitisha waya ambayo ni ya kushikilia mmea wetu, ambapo tukifunga, sababu hii cucumber ni mmea ambayo inaenda mpaka juu sana. Hata pia si cucumber peke yake, tunapanda pia capsicum, tumepanda pia na vitu zingine. So tukiwa tumeweka hivi inasaidia kusimamisha mmea, inakuwa strong. Ya kwanza napanda cucumber, ya pili unaweza panda capsicum, ya tatu unaweza panda chili kawaida, hata pia coriander ambayo ni ndania napanda ndani. Inafanya vizuri sababu pale nje kuna tofauti ya ndani na nje, sababu pale nje kuna wadudu wengi ambao wanaingia, lakini ndani ya net inazuia wadudu wengi, waingii wengi. Wale labda kidogo wanaingia ni thrips ambapo ni wadogo, lakini wengine wote hawawezi kuingia. Pia hii neti ukiangalia hakuna direct sunlight, ambapo inamaanisha kuna ile evaporation ya maji ambayo inapotea, haipotei kwa kiwango kama vile yenye iko pale nje. So hii net pia inasaidia kupunguza kiwango ya joto ndani ya shamba letu. Haya, udongo yenye unafaa kutumia hapa ndani Lazima udongo ikuwe ni udongo ambayo iko nyororo, ambayo iko soft, whereby ukiweza kupanda mimea yako inaweza penyeza mizizi vizuri na ipate maji na zile nutrients ambazo inatumia. So sasa lazima kwanza tuhakikishe mchanga yetu iko well ya prepared na imetengenezwa, haina zile clots kubwa kubwa, ni mchanga iko soft vizuri. Then baada ya hiyo lazima ujue drainage yako, maana maybe wakati wa mvua, ingawaje tutaenda kuongelelea hilo, wakati wa mvua lazima ujue maji yako itaweza kutoka namna gani na haitaathiri mimea yako ndani. Kwa mfano sasa vile tumepanda hii cucumber, ndio ninamaanisha tukisha lazima tuwe tunajua hii mimea yetu ile tumepanda ni njia gani ya kutengeneza ambapo udongo yetu iko nyororo, haina mawe mawe, sababu mwanzo hii cucumber kuna njia mbili ya kupanda. Unaweza panda ikiwa seedlings, miche yenye imemeeshwa kwa nasari, ama unaweza panda mbegu direct kwa mchanga.
Moja.
Wakati unapanda moja kwa moja ni mbegu inatokea, lakini kuna changamoto wakati mwingine unakuta mbegu ilimea ama sehemu nyingine haikupata maji vizuri, haikumea kutoka chini, ama mdudu ikakula chini kwa mchanga hiyo mbegu, so sasa zikakuwa hazikumea zote. Lakini wakati tunachukua zile za ziko kwa nasari, so hiyo unakuja unapanda direct kulingana na umbali ule unatarajia kupanda mimea yako. So sasa hiyo kupata mimea ambayo imekufa kwa kiwango ni kidogo kuliko yenye imemeeshwa na mbegu ya direct kutoka kwa mchanga. Unaona miche kwa propagation kuna vile inatunzwa pale, inapewa mbolea, inatunzwa kwa madawa, halafu ikikuja hapa tayari iko na nguvu ya kuwa sasa haina magonjwa tena. Kitu ya kwanza, zingatia kwamba uko na maji ya kutosha, sababu huwezi panda bila maji. Kitu ya pili, tayarisha shamba lako likuwe halina wadudu magugu ambayo sasa itaathiri mimea yako. So sasa lazima kitu ya kwanza tufanye hizo. Baada ya hizo, then now tayarisha, sababu sisi tunatumia drip irrigation. Utapanga laini zako za drip vizuri, then uanze kuchukua hatua ya kupanda. So wakati wa kupanda tayari umetayarisha shamba. Sasa unakuja umeweka maji yako, sasa ni kupanda. Then nao unachukua hatua zako za kupanda. Ni kama kwa mfano sasa sisi hapa tumepanda na umbali wa sentimita 40 kutoka kwa mmea kwenda kwa mmea ingine, na kutoka kwa row moja kwenda kwa row nyingine tumechukua sentimita 60, 60 sentimita. So sasa whereby tayari unaanza kupanda sasa, ukiwa unaelewa mi napanda na umbali huu kutoka kwa mmea na kwenda kwa mmea ingine. Sasa ni ile kitu ambacho ni cha muhimu. Kitu ya kwanza lazima ujue hii mbegu yenye umechukua ni certified seed ambayo inaweza germination yake ikimea haitakuwa na tatizo ya kuwa inaweza kukufa. But sasa wakati wa kupanda wewe ushaelewa ni napanda distance ya kiwango hichi na ni kuchukua hatua sasa, ninaanza kupanda, sababu lazima nifanye hesabu. Shamba yangu ni kiwango ni eka ngapi? Ni nusu heka, ni eka moja, ninapanda. So sasa ninahitaji mimea ngapi? Ninafanya hiyo hesabu, ninajua. Then sasa nikienda kuanza kupanda sitakuwa na upungufu wa kupata mbegu ama imekosea. So then from there na mimi ninapanda, nimepanda, nimemaliza. Nikimaliza sasa kuna hatua ambazo zitafuata baadaye. Ile cucumber ambazo niko nazo Ni aina mbili kwa sasa, niko na ya English na niko na ya Roko. English ambayo inaitwa Tajiri na Roko inaitwa Tabiti.
Okay.
So sasa tofauti ya hizi aina mbili, moja ni ukiona katika mazao yake ni matunda yake ni tofauti na hii ya Roko pia ni tofauti, na utofauti wake ni kwamba hii ya English matunda yake ni mrefu na ni medium size mpaka hata big size, but mostly wakati mwingi huwa tunavuna ikiwa kwa medium size, maana iki overgrow zaidi tena itakuwa ni hasara. So sasa hii urefu yake ni mrefu na ni medium size ambayo size ambayo inahitajika. Nikiongelelea kuhusu hii cucumber ya English ni kwamba hii iko na self defense ambayo inaweza kudhibiti mambo na magonjwa. Haiathiriwi na magonjwa kwa haraka sana kama vile cucumber zile zingine ambazo ama mimea ingine ambazo tumeona sababu, na ndio maana unaona tumeipanda pande ya kwa net na haina mashida mingi.
Okay.
Pia kitu ingine ninaomba tuelewe ni kwamba wakati wa kupanda lazima tufanye proper timing, kwa sababu hiyo pia huchangia mambo mengi ya kusababisha ita magonjwa ama mimea yako kukufa.
Hapo kwa proper timing unamaanisha nini?
Proper timing ninamaanisha kwamba lazima tuangalie msimu, wakati wa mvua, wakati wa baridi na wakati wa jua. So sana sana kwa vile tumepanda nje ya kifungulio, tuko kwa net. Maana hapa ninamaanisha kwamba kukinyesha mvua itaingia hapa ndani. So sasa ni kwamba lazima tuangalie wakati, maana hii mmea inaathirika na sana sana wakati wa mvua, lazima tufanye drainage yetu vizuri na pia tufanye proper timing, mvua isitupate wakati tumekusa mimea yetu kwa wakati huo. Hatari ikitokea kwamba iko na magonjwa ambayo ni wilting na pia iko na downy mildew ambayo inafanya mimea yako inaanza kunyauka, wilting polepole, baadaye inakufa kwa sababu maji mingi kwa hii mchanga. Elewa hii mchanga yetu ni black cotton soil. Hii mchanga yetu inashika maji, so the more mvua inakuwa mingi, inamaanisha maji mingi iko kwa mchanga. So that means mimea yetu itaenda ikikufa, sababu haitaki maji pia mingi. Kuna kiwango ya maji inahitajika kwa mmea. So that is why tuna lazima tufanye proper, na in case mvua imekuja lazima tufanye proper drainage. Ndio unaona tumetengeneza mabedi zetu hivi. So wakati mvua inakuja inatokea, alafu tunaitoa nje. Okay, kutoka row moja kwenda row nyingine kuna upana ya 60 cm. Haya, Tajiri kutoka kwa stage ya kupanda mpaka kuvuna inachukua miezi 3 au 4 maximum, haipiti hapo. Mwezi wa kwanza ukiwa umepanda inachukua kutoka planting mpaka imee mpaka uanze kuvuna inachukua like 1.5 month. 1.5 month unaanza kuvuna, unaanza kuona matunda. The first picking unaweza anza na kama ikielekea miezi wa pili. Halafu kuvuna kwake inachukua a lifespan of 2 months maximum ukivuna. So uko na kama miezi 3 mpaka miezi 4 ya kuvuna.
Okay.
Unavuna miezi 2 na hii miezi 1.5 ikielekea ya 4 ni ya mumea kukua. So uko na miezi 2 ya kuvuna mimea yako ikiwa ume manage vizuri. Haya, soko liko sababu cucumber iko consumed globally, ni dunia yote, na hapa nchini kwetu Kenya pia soko hiko, maana Kuna watu wengi wanatumia cucumber na hata mpaka customers wanakuja mpaka shambani hapa na tunawauzia wakiwa hapa, so hakuna tatizo na soko, hata inakuwa chache, hatuwezi toshelesha kwa kiwango kile ambacho tunatoa.
So hapa kuna pesa.
Yes.
Baba, nashukuru.
Yes.
Fanya kazi Na inanipa nafasi ni kwenda katika mapumziko.
Karibu sana.
Kazi safi, asante. Tulia hapo, nitarejea tena tuzungumze kuhusiana na upande wa pili wa cucumber. Mtazamaji ambaye umetufuatilia, huyo bingwa anamiminika maarifa sana, na bila wasiwasi nafurahi kwamba anaelewa kile ambacho anakifanya shambani. Ametaja mengi kuhusiana na namna tunatengeneza kivungulia, lakini si kivungulia ambacho wewe umezoea. Hii inatumia shade net, kumaanisha kwamba neti inazuia magonjwa, wadudu ambao wangependa kuingia hapa kutafuta mbinu mbadala ya kula vyakula, na vyakula vyenyewe vikiwa ni mimea na kuharibiwa, bila shaka utakuwa umezuia sana kupitia mbinu ya neti. Kubwa tena ni kwamba yeye ametaja akisema kwamba soko lipo pana, yeye hana nafasi hata ya kutosheleza, kumaanisha kwamba hana wawe. Ukijiingiza hapa katika ulingo huu, basi utakwenda kwa njia iliyo bora kabisa. Kwa sasa na kwenda katika mapumziko, tukirejea, angalia kutoka mpiga picha wangu Hebron akuonyeshe namna hali ilivyo katika upande wa pili. Tutapata kabisa kuona hiyo picha na tujue hii ni gani. Amesema inaitwa Thabiti, na bila shaka tutaelewa kwa uketo mkubwa. Kwa sasa twende mapumzikoni, tukirejea kungali kuna mengi, usikwende popote, salia na sisi, tunakuenzi, tunakupenda sana.
Sasa kilo moja tunauza na kilo ni 100. So kama ni export inamaanisha bei yake inaenda kwa shilingi 180.
Okay.
Yes.
200.
Karibu 200.
So mtu akicalculate atagundua unaweza pata pesa nyingi sana kwa tani 20.
Kwa tani 20 hebu fanya na shilingi 200.
Okay.
Na kwa muda wa miezi 4 pekee.
Okay.
Yes.
So hapa ndio tunatenganisha kati ya mashamba mawili.
hapa sasa Yes.
So kule tunaingia kuna nini?
Hapa huwezi tofautisha, Bwana Terrell, lakini hii ni cucumber ambayo ni ya Roko ambayo tunaita Thabiti. Ukiiangalia sababu sasa saa hii utakuja kuona kwamba kama hatujafuna matunda haijaonekana, huwezi jua tofauti ya English na Roko sababu yote majani na fanana. Okay, tofauti ya English ni kwamba ni mrefu na ambayo ngozi yake haina miba miba. Lakini hii ya Roko kitu ni fupi na pia iko na mwiba mwiba pande ya nje ya ngozi.
Oh.
So hiyo ndio tofauti, na kwa wale ambao wametumia wanajua taste yake ni tofauti kidogo na hii ni yake ni kidogo. Production Roko ni iko chini kidogo, lakini si chini hivyo kwa sababu Si sana, asiachani kwa sababu pia ni mmea ambayo inakuwa mpaka juu na unaenda ukivuna mpaka chini, so tofauti yake inaweza kuwa ni kama tani 1 ama 2 ambapo niyo tofauti.
Si sana.
Mambo na bei ya Roko ndio iko chini kidogo, sababu pia ni iko consumed locally mostly na hata export si sana, lakini Roko inatumika sana na watu wameizoea, sababu hiyo ndio wanatumia sana na iko na market. Yes. Okay, kwa mkulima mwenye anaweza taka kulima ya achukue variety moja, mimi ninaweza muadvise, okay, zote ziko sawa, lakini ninaweza muadvise kwamba aende kwa Roko kwa sababu Roko hautakuwa kwamba unaenda kutafuta nani ana export kama wewe hauna uwezo wa kupeleka uweze kuexport. Sasa Roko wana consume hapa na utapata customers wakikuja hata shambani wanachukua tu. Even though hata hii English pia watu wameanza kuizoea, hata Roko wanaitumia, lakini Roko iko well consumed in Kenya na inatumika na bei yake si mbaya. Aya, kitu ya kwanza nikishapanda, let's say ni miche nimepanda, ni kwa sababu miche ndio inakupeanga almost 98% plant population, sababu ukiwa ume maintain. Sasa baada ya kupanda siku Siku 2-3 zifuatazo ninaweka mbolea. So hiyo yote inasaidia mmea haitapatwa na wadudu wala haitapatwa na magonjwa. Ambapo ninaiweka kwa muda wa siku 2 ama 3 nikiwa nishakwisha panda mmea yangu. Kuna downy mildew, kuna powdery mildew na kuna wilting ambayo ni mmea unaweza iona ikiwa okay, downy mildew matawi yake inaanza inashikwa, inaanza kuturn yellow, then eventually inaanguka. Powdery mildew utaona vitu kama unga unga ambayo most of the time inakuja na upepo wakati inavuma sana, sina spread then inaendelea. Wilting hiyo utajua, but with the time utaona mmea ikianza kunyauka tu yenyewe, iko green lakini inaanza kukauka kwa sababu hiyo magonjwa hupatikana kwa mchanga. So that is why tunaweka dawa yetu kwa mchanga, alafu inaweza kuzuia. Kitu ingine Terer ni kwamba ukipanda kwa shamba lako lazima umake sure ujue kwamba the previous crop ulipanda ilikuwa gani, ndio isikuwe the same family na crop ile ambayo unapanda saa hiyo.
Tutenganishe hiyo.
Yeah, hiyo ninamaanisha kwamba kama umepanda, let's say kama ni cucumber ninapanda hapa, sifai kuwa nimepanda vitu kama kuna vitu kama tomatoes, sababu inakuwa na same problem na vitu kama butternut, malenge. Kwa hivyo sasa ukiwa umepanda hapo, ifai tena urudie kupanda hiyo mmea hapo. Make sure ile ya kwanza kama haikuwa hiyo, then unapanda sasa hiyo variety ambayo unataka tupande hapo. Hii ya local tonnage yake nimesema ni kwamba inakuwa per acre ni between 15 to 18 per acre. Per acre.
Hiyo ni tani.
Hiyo ni tonnage. Tons. Sasa na price yake nimekuambia kilo moja ni 70. Na hiyo inakujiwa hapa shambani, hata hatutoshelezi. Ni kila wakati unakuta customers wanakujia sababu inatumika sana. Okay, ukiangalia vizuri ni kwamba mkulima akitaka kuingia kwa biashara kama hii, ukulima kama hii, kitu ya kwanza angalie structure. Structure ile, sababu hii akiipanda pande ya nje itamfrustrate kidogo, sababu kuna wadudu wengi, wadudu wale wataathiri na hawatapata resource ya kutosha. So kitu ya kwanza angalie mfuko wake, kama anaweza kupata hii net. Ni structure ambayo iko very simple, maana akipata net, net si bei kali, then miti hii ni miti anatapata locally, si kitu anaenda kutafuta mbali, then anatengeneza structure hivi, bora ako na shamba lake na liko na maji. Akikuwa na 50,000 hivi, hiyo inatosha. Kwa sababu pia maybe mtu anaangalia kwamba asichukue sehemu kubwa ambaye hataweza, lakini structure yake ikuwe ni yenye ana uwezo ya kuweza kuimaintain na kujenga. Akikuwa na kama 50,000 Ameanza biashara.
Ameanza.
Na hiyo ataona results kwa miezi 4 peke yake. Kwa miezi 4, assume sasa tukirudi kwa mahesabu kwamba sasa we umepata tani 20 ya cucumber, let's say kama ni English, na umeuza kwa kilo 1 na 100 hapa tu shambani. Unaona uko na hesabu kiasi gani?
Ni hesabu nzuri kweli, atakuwa amepata hela zake.
Ambapo ni miezi 4 tu pekee. Na ukiondoa ile mahesabu ya kwamba alitengeneza structure, akanunua mbegu na aka maintain, maana hahitaji kazi mingi vile, bora tu umefunga hivi na kamba, na kamba ni vitu ambayo iko available kwa pesa iko rahisi, then from there unaanza kuvuna. Kwa miezi 4 uko na pesa ndugu. Kati ya mimea hii yote mbili, ukiwa umeipanda kwa wakati moja, the flowering stage ni same, hakuna tofauti, yote inaenda kwa wakati moja. Na mavuno Unaanza kwa wakati moja. So hiyo inachukua kwa wiki, kwa mwezi moja na nusu umeanza kupata matunda ya kwanza. So kumaanisha flowering inaanza kama wiki 3 kuelekea wiki ya 4. Imeanza maua, then nusu mwezi moja na nusu umeanza kuvuna matunda yako. Kwa greenhouse unajua ni mahali iko well maintained, hakuna wadudu wengi. Unajua wadudu huchangia hata kuleta magonjwa na kuathiri mimea. So ikiwa pale ndani iko more kukua haina hata maua itakuwa haiwezi anguka. Lakini hapa nje saa ingine unaweza kuta wadudu wamegonga kidogo alafu maua inaanguka. Lakini kule ndani ni kitu ambayo iko over 70% mimea ikiwa imetunzwa, unajua iko perfect. Yeah, now kuna vile unakuja tuna stimulate na mbolea, tunaweka mbolea na pia kuna zile maforia, zile mbolea za kunyunyizia ambazo zinazuia mimea kuangusha maua sana. Ambazo zinapatikana kwa maduka. So hizo ndizo zinasaidia wakati mwingi maua isimwagike ikiwa kwa flowering stage. So wewe unastahili kuwa bado pia unapeana mbolea. Usipande tu kwa sababu ulipanda ukaweka ya kwanza ukasahau sasa ni kuvuna. Hapana, unaweka kidogo kidogo ile ya kusaidia maua na majani kukua. Mimi flower portion, ile kitu ya kwanza mimi ninahakikisha kwamba nime maintain cleaning ya shamba langu liko clean vizuri na nimetumia mbegu nzuri. Then ni wakati wa hata pia wakati wa ku stake Na ku defoliate, sababu kuna majani pale chini nakuta imeshikwa na wagonjwa na madudu, bado utaiondoa hiyo, unafanya pruning matawi ya chini ndio uweze kuondoa ile wadudu ambao wanaweza affect hii.
Fanya trellising.
So siri ni kwamba lazima ufanye usafi na upige dawa vizuri, ambazo ni mostly we are using organic chemicals, hizi biological. Sasa ndio maana tunakuwa kwamba sasa mostly unatumia hizi zenye ni miche ambayo imemeeshwa kwa nursery. Sasa immediately unajua saa zile umepanda wiki, siku 2 3 lazima ufanye scouting yako. Unaenda ukitembea row to row uangalie ni iko yote ama kuna ile pengine imekufa. Na kama kuna ile imekufa, kuna mbegu unajua, sababu hatuwezi kuwa tumemeesha kama nilikuwa nahitaji mimea 10,000 ni 10,000. Hapana, lazima niweke 10,100 juu, ambapo ninajua in case kuna ile takufa, kuna ile ninafanya gapping pale. So immediately baada ya siku 2 3 ninaangalia, nikiona kuna ile imekufa naweka. Hao watu wako pale, unaona wana tereri, unaona wanafunga zile ambazo zilichelewa chini, na kuna suckers zinakuja kutoka chini ambazo lazima wainue juu. Matunda haifai kugusa mchanga, ikigusa mchanga inaharibika, maana wadudu wako na pia yenyewe inaanza kurot. Kwa sababu the more inagusa mchanga na iko na maji ni kuharibika tu namna hiyo. Ndio unaona tuko na hizi kamba ambazo tunafunga. So matunda ukiangalia terere vizuri ni kwamba inajipanga ikikuja juu. Ninajua matunda ya kwanza chini ambayo iko chini hiyo itagusa mchanga, lakini matunda yenye inayofuata sasa kuanzia hii stake ya pili kukuja juu ni kwamba hiyo sasa haitagusa. Not unless usipokuwa mwangalifu na kufanya haraka, itaendelea kukaa chini, lakini kwa vile unajua lazima ikuje uisupport na kuifunga vizuri, iende ikienda juu, na kila wakati lazima maintain, uende round ukiangalia ni wapi haijafungwa vizuri, unarekebisha hiyo. Okay, maji yangu ni unaona, tunatumia drip irrigation. So hii maji haipotei, maji haiendi inaenda kwa mumea direct. So sasa maji yangu ninapea mpaka the last moment ya kuvuna, sababu hii mumea usipoipea maji matunda yake itakuwa soft, ita wilt, then utapeleka soko. Lazima uipee maji ikuwe very tight vizuri, na ndio uweze kupeleka matunda yako soko. So ninapeana up to the last moment wakati ninamaliza kuvuna mavuno ya mwisho. Tuna maji yetu ni ya borehole. Tumechimba, tumedrill. Okay, kwanza ni iweze kusema kwamba mwenye anaweza taka kuingia kwa hii sekta ya ukulima ni kwamba ni rahisi, bora tu azingatie na aweke bidii na ako na ile moyo wa kutaka kufanya hili jambo, kwamba hii sekta ni iko na pesa. Hawezi fanya hii kazi yote na atoke bure. Iko na pesa na unaona ni si ya muda mrefu, ni ya muda mfupi, maana hii ni kitu ya miezi 3 4, mwisho umepata pesa yako na umeanza business ingine. So sasa mimi nina advise vijana wengi waweze kujitokeza. Pesa, kuna pesa unatafuta capital kidogo ambazo unakuja unapata shamba lako, then unaanza biashara, unaingia shambani. Kama una idea, tafuta wale ambao wako na idea ya kuwa hii mimea inakuhusu aje, inalimwa aje, then kutoka hapo wewe utaendelea mbele na utasaidika. Mimi mwenyewe nafeel sasa niko sawa, kwa sababu sasa ukulima unajua lazima upate matokeo, na matokeo ukipata ndio mtu furahi kwamba wewe umeweza kuendelea mbele vizuri. Kwa hivyo sasa ninasihi vijana tuweze kuweka bidii na tuingie kwa ukulima.
Vijana Good. Kabla nikuachilia katika sehemu yangu ya mwisho kuna Kiswahili kwa sababu tunakamilisha awamu hii.
Yes, yes.
Naomba kukuuliza swali. Cucumber kwa Kiswahili tunahitaji?
Inaitwa tango.
Yaani asante sana. Umefanya vizuri.
Thank you.
Nashukuru sana. Asante kabisa. Mtazamaji ambaye umetufuatilia, nafurahi sana huyo bingwa kwa mara ya kwanza. Nadhani mara ya pili. Kuna wakati mwingine tena nimetembelea mkulima mwingine akafahamu sana kuhusiana na greenhouse na akasema tunaita kivungulia ama kivungulio. Na sasa huyu bingwa amejaliwa akataja kwamba tunaita tango kwa umoja, kwa wingi tunasema matango. Bila shaka asante sana kwa kutufuatilia mtazamaji, kwa kile ambacho tumesoma pamoja tangu tulipozindua kipindi hiki katika awamu ya kwanza tukaingia katika awamu ya pili. Na sasa nakufahamisha kwamba huyu bingwa si mkulima tu wa cucumber, ana kabeji. Lakini utashangaa sana ile picha ambayo utaitazama wewe kuhusiana na kabeji itakufurahisha sana. Na bila shaka inanipa nafasi pia ni kwende katika mapumziko, lakini kabla nikuachilie, angalia picha ambazo zinapita kwenye kiwambo chako, picha maridadi kabisa, picha ambazo zipo katika shamba hili. Maua pia utaikuta, utaangalia mashina ya cucumber, matango. Ni raha kabisa kufuatilia kipindi hiki cha Kenya's Gold. Nakamilisha kipindi hiki nikikwenda katika awamu ya tatu, nikikusubiri wewe, usikwende popote, salia na sisi, tuende mapumzikoni, kwa sababu hapa ni darasa, ni raha sana kusoma na sisi. Kule utaona hali halisi, wanafanya kazi kwa njia iliyo bora, na mimi nakwenda mapumzikoni kwa sasa. Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama kipindi cha Kenya's Gold. Tupo katika awamu ya tatu. Katika awamu ya kwanza na ya pili tumezungumzia matango au cucumber, lakini sasa tunajaliwa nafasi ya kuzungumzia kabeji. Angalia katika kiwambo chako picha ambazo zinapita hapo, utagundua huu bingwa amejituma kweli kweli, amejitwika jukumu la kulisha taifa. Ndipo sasa mimi napita polepole nisije nikamharibia kazi yake shambani. Kubwa zaidi ni wewe, nimekuja hapa kwa ajili yako, nataka usome na mimi huyu bingwa anafanya nini katika shamba lake na manufaa makubwa ambayo ameyapata katika shamba hili ni yapi? Kubwa zaidi, amepanda mimea mingapi ya kabeji ama miche mingapi alipoanza safari hii, na baadaye katika ekari moja atapata shilingi ngapi? Anauza shilingi ngapi moja? Bila shaka nipo naye hapa, angalia anaendelea na kazi yake. Bingwa, asante sana tena kwa tena mimi katika awamu ya tatu.
Yes. Okay, Bwana Terer, nasema kabeji kuna aina ya variety mingi.
So far ile nimepanda hapa ni inaitwa Pretoria. Pretoria ni cabbage ambayo ni nzuri na kichwa yake ni size kubwa ambayo inatoka kilo 7-8 kwa uzito. Na cabbage kutoka kuwa kupanda mpaka upate mavuno inachukua siku 85. Cabbage yako iko tayari. Na soko liko sana. Soko liko sana kwa sababu ninamaanisha kwamba wale watu wanatumia cabbage ni wengi, na ambapo inatumika hapa Kenya kwa masoko, kwa maduka mbalimbali, na pia wanakuja mpaka shambani kuchukua hizo kabeji hapa. Na soko lake ukiangalia msimu kama wa mashule mingi huwa yanatumia kabeji. So sisi hatukosi soko. Soko tuko nalo na hata hatutoshereshi, sababu kama msimu kama hii wa kiangazi unakuta hakuna mboga mingi. Ile mboga ambayo inatumika ni kabeji. Okay, moja tunauza kwa hapa shambani tunauza kwa shilingi 90, 90 shillings kwa kichwa moja. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ukiwa na ekari yako moja umepanda mimea 10,000. Katika hiyo mimea 10,000 ni kwamba mimea ile inaweza faulu ufikie kuvuna, unakuta labda imepungua kidogo ukapata kitu kama 90% ama 80%. So ukifanya which is about 8,000 ambayo ndio sasa cabbage inaenda sokoni, na ukifanya na hiyo pesa unakuta uko na pesa ya kutosha, chini ya miezi 3 umevuna.
Which is 8,000.
Ai, hakuna kitu kizuri kama kuenda sokoni na urudi na pesa kama hiyo kwa chini ya miezi 3, na wewe umeweka bidii yako shambani, na kabeji haina utunzaji mwingi. Bora tu umeweza kuweka maji ya kutosha na umeweka mbolea yako vizuri na ukadhibiti magonjwa, wewe umekwisha vuna kabeji yako. Kuna kitu inaitwa downy mildew, ndio sana sana inaathiri kabeji ambayo ama kwa jina lingine inaitwa purple blotch. Inabadilisha majani yake, inabadilika kuwa kama purple ama inaanza kuturn black. So sasa hiyo ndio ugonjwa ambayo inaathiri mambo ya kabeji.
Okay.
Ama wadudu wako aina wengi. Kuna thrips na kuna wengine wanaitwa aphids. Hao ndio huathiri mimea ya kabeji sana. So sasa ukiangalia umefanya usafi yako katika surrounding ya shamba lako, umeclean vizuri na kuna kwekwe ndani ya mimea. So sasa wewe ni kupiga dawa kidogo ambayo inadhibiti, alafu na unaweza uza mimea yako ikiwa safi. Ukipanda mimea yako mara ya kwanza inachukua kama wiki 3, unaanza kuona kwekwe zinatokea. Zile kwekwe ambazo zinatokea unapanga, unazitoa haraka, zisiende zaidi, ambazo zitaweza kung'ang'ania chakula na kabeji yako. So hiyo lazima utunze hiyo mwanzo. Then angalia wadudu kama wanaweza kuwa wanaingia. Then kutoka hapo pia uweze kuwapiga dawa na kuwadhibiti mapema, sababu kabeji upanda sana sana sehemu ya nje ya shamba.
Oh.
Hakuna kupanda ndani. Ndio uweze kupata kabeji kwa haraka. Na kabeji hufanya vizuri msimu wa kiangazi, sababu inakuwa kwa haraka kidogo. Lakini tukisema kiangazi ni kwamba unamaanisha uko na maji ambayo unaiweza kuipea kupitia kwa drip irrigation. Hii sasa pia ni inasaidia kwamba wakati wa kupiga dawa kuna movement mzuri, sababu watu lazima watembee ndani, waangalie na wapige dawa, na pia wale wanatoa magugu lazima pia watembee. So ndio unaona tumepanga hivi kwamba tukaondoa, tukatengeneza njia za watu kupita. Pia hii mitaro husaidia wakati mwingine mvua hutokea ghafla. Sasa hatuwezi ruhusu maji flood kwa shamba, lazima kuwe na njia za maji kutokea.
Na hii mitaro inasaidia kupeleka maji nje vizuri. Kitu ya kwanza, ukiangalia matawi utaona matawi ni kama imebadilika rangi, haiko green, then utakuwa unajua iko na problem. Kitu ya kwanza utaangalia kutoka kwa mizizi, kama mizizi yako ama labda ile stem yake imeoza, then utakuwa unajua imeanzia kwa mchanga. Lakini ukiona stem iko sawa, mizizi iko sawa, ambayo imechangiwa labda na mambo na baridi kidogo ambayo imeingia ama kukiwa na wakati wa mvua. So sasa majani tu peke yake itakuonyesha. Na pia kama kuna wadudu utaona vile shamba tereri. Nikitaka kuonyesha labda kidogo, pengine utaona baadaye kwamba kuna mahali majani imejikunja hivi. Hiyo inamaanisha kuna wadudu waliingia ndani ambao wakaweza kupenya na kukula wakaathiri hiyo mmea. Tukishaona hivyo kwamba kila wakati mtu utembea kwa shamba yako, ukai ukangoja sasa kwamba ulipanda ukamaliza, unatembea baada ya siku 3 4 unaangalia kama kuna wadudu wameingia, kuna magonjwa yameingia, then unachukua hatua mapema. Sasa maybe kuna ile ugonjwa ambayo unaweza angalia uone hii imeathiri mpaka mizizi, unaona kweli hii imefanya mmea ikanyauka na inaanza kukufa kutoka chini. Hiyo inamaanisha hapo chini kuna magonjwa iko pia kwa mchanga na ama ilikuja na mbegu ambayo ilipandwa. So sasa hiyo inabidi ung'oe na utupe, kwa sababu sasa ikiendelea kukaa hapo bado itaathiri zile zingine ambazo ziko sawa. Sababu magonjwa husambaa kupitia kwa mchanga ama watu kutembea katika saa zile wanafanya kazi katika ile movement. Pia watu ni wale ambao wanasababisha kueneza yale virusi zenye zinaathiri mimea. Nafikiri varieties ziko aina mingi. Kuna variety ya tuko na hiyo Pretoria, tuko na Victoria, tuko na ingine inaitwa Pretoria, Victoria na kuna ya tatu hapa nimesahau kidogo. Lakini katika hizo zote ambazo sasa unajua sisi tumezoea katika ile uzoefu tumezoea ni kwamba hii Victoria na Pretoria hufanya vizuri katika eneo hii la Kajiado, sababu ni eneo ambayo na hii kabeji inafunga vizuri na inakuwa nzito, hata ukigusa yenyewe ni ngumu. Na katika testi yake hata wale watumiaji wanafiri wanasema hii kabeji iko na testi nzuri. So sasa market haina changamoto. Na kwa magonjwa pia hizi ni ambazo hazina shida na magonjwa. As long as umechukua mbegu yako katika ile ambayo imekuwa certified na inauzwa katika maduka ile na palika. Majority yake ni kwamba utaiweza kuiona ikiwa imekomaa, ukiangalia kichwa yake ama ile vile imeform ile head yake. So utaona kwamba ukiifinya ni ngumu kuliko kuna ingine unafinya unasikia iko soft. So sasa ile imekuwa ngumu, unajua hii ishakomaa, na ikipita tena zaidi ya siku 85 kwenda 90 mpaka 100, Bwana Tereri, itaanza kupasuka. Haikosi changamoto mara nyingi sana sana kabechi huenda msimu wa kiangazi, maana hapo mboga mingi asiko zinatumika ni kabechi, lakini wakati msimu wa mvua kidogo inarudi chini, lakini hatukosi soko, sababu sasa naye bei ndio uteremsha chini kidogo ndio uweze kurudi, sababu usikose kuuza, urudishe hata ile kapito yako ambayo uliweza kuuza, kufanya nayo ukulima hiyo. Ukipanda kabeji mmea yeyote lazima uangalie ile ulipanda nyumaye ilikuwa ni gani. Then from there ndio uamue kupanda mmea yako. So kabeji tukipanda hatuwezi rudia mahali tumepanda kitu kama sukuma, kitu kama hizi kabeji tena yenyewe. So lazima turotate. Ninapanda Demon F1.
Yes, hiyo ndio pilipili ninapanda. Hata pia ninapanda Red Thunder, lakini mostly ile sasa niko nayo kwa sasa ni Demon F1. Haya, Demon F1 ni pilipili ambayo pia ni nzuri in terms of production, ina produce vizuri na ni very fast. Ni maturity yake ni just 3 months umeanza kuvuna, umeingia kwa production. Then naye utavuna for the period of 6 months na returns zake iko sawa. Hata soko pia hiyo soko iko tele. Kilo, okay, tuseme eka moja ninaweza vuna kama tani 25 mpaka ya
Elfu. Oh, hiyo 20 tons.
20, 25 tons to 40 tons between there per one acre.
25.
Na unaona kilo moja hapa tunauza na kilo shilingi 100.
Baba, we ni tajiri jamaa.
Yes.
Hapa mnafanya kazi mzuri. Umesema shamba linaitwaje hivi?
Madani Farm.
Madan Farm.
Yes.
Mnafanya kazi safi na asante kwa kazi ambayo mnafanya, na najua soko linakwenda sawa kabisa, hasa kwa kuanzia tumeangalia matango tukakuja kabeji, lakini mwisho tena tumezungumzia pilipili na umesema hela ndizo unazitafuta wewe, na bila shaka nakushukuru wewe kwa sababu umetuangazia mengi.
Yes.
Ndakwenda hivi nikimbie kidogo kwa ajili ya kamera yangu. Nashukuru sana mtazamaji ambaye umetufuatilia na furahi. Kile kikubwa ambacho tunakifanya shambani ni kukufahamisha kuhusiana na yale yote ambayo tunayafanya. Usijali, inabidi saa zingine unaruka kwa sababu unatafuta mbinu kuhakikisha kwamba mpiga picha pia hangaike katika shamba. Kubwa zaidi ni kufahamu mengi. Kabeji kule, angalia katika picha ambazo zinapita, ni kueleze kwamba huyu bingwa ama katika shamba hili utakuta kwamba wanakuza matango, cucumber. Katika awamu ya kwanza tuliangalia cucumber aina ya English, alafu tukakwenda ya pili tukaangalia loko. Hapa katika awamu ya tatu tumezungumzia sana kabeji, na baadaye kule mwisho ametaja, angalia picha hizo tu vizuri, pilipili namna imenawiri katika shamba lake, shamba ambalo wanasema kwamba wanatafuta pesa. Basi ipo radhi kujaribu nawe ili baadaye uibuke mshindi. Nakamilisha kipindi hiki kwa raha sana nikimshukuru mpiga picha wangu Hebron ambaye amehakikisha picha unazipata kwa njia iliyo bora kabisa. Mhariri wa video amechanganua na kuchakachua kuhakikisha kwamba unapata picha murua kupitia kiombo chako, na vilevile nimshukuru yule bingwa alitusafirisha hadi hapa, waliofanikisha kipindi hiki kupeperushwa kupitia runinga ya Citizen. Asante tena, na sitokosa kukushukuru wewe mtazamaji ambaye kila wakati unatufuatilia kutoka na makala yetu ambaye tunakuletea. Asante sana kwako kwa kuketi kitako taratibu na kusoma ukaandika na upo tayari kwenda kutekeleza. Na kamilisha kipindi hiki nikisema hivi, salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tatimiza ndoto, tutafaulu sana. Jina langu ni Emmanuel Terer.